When you have a relationship with your God.
Unapokuwa na mahusiano mazuri na Bwana.
Prayerful man or woman.
Ukiwa mtu wa maombi, mwanaume au mwanamke,
Prayerful parents
mzazi wa maombi
who seek the presence of God every time,
ambaye anatafuta uwepo wa Mungu kwa wakati wote,
who surrender all their burdens at the feet of Jesus,
ambaye anaweka chini mizigo yake yote na mafadhaa kwa Bwana,
who listens to the word of God,
ambaye husikiliza katika neno la Mungu,
who seeks wisdom from above,
ambaye huomba hekima kutoka mbinguni,
and who put Jesus as his priority in his life.
ambaye anamweka Kristo kuwa kipaumbele cha kwanza.
Dear leaders, this is the time we need really to focus on what God tells us,
Viongozi, huu ndio wakati wa kuweza kujikita kwa kile ambacho Bwana anatuambia,
to surrender ourselves to be transformed by his word,
kujiweka wakifu kwa Bwana na aweze kuweza kutubadilisha,
so that God will change us and transform us.
ili Yesu aweze kutubadilisha na kututengeneza.
We must invest to have a good reward.
Lazima tuwekeze ili tupate matunda yaliyo safi.
If you have a treasure and want to make gain, great gain,
Kama una hazina na unataka kupata faida,
you have to invest in it.
lazima uwekeze.
What does it mean?
Hii inamaanisha nini?
You have to train your children. You have to train your children.
Lazima uwafunze watoto.
You have to teach them.
Lazima uwafundishe.
Give them opportunities to use what God has given them.
Wapatie fursa ili waweze kutumia kile ambacho Bwana amewapatia.
And they will grow knowing that God is the great one who transforms us.
Na watakuwa wakitambua Mungu ndiye mkuu aliyewatengeneza.